Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Wahudumu wa ndege za kivita za Urusi aina ya Su-25 wameangamiza vifaa na wafanyakazi wa Ukraine walikuwa wamefichwa kwenye eneo linalodhibitiwa na kundi la vita la Russia Mashariki kwa kutumia makombora yasiyo ya kuongozwa, kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Wizara hiyo inasema marubani wa ndege za aina ya Su-25 walirusha makombora yasiyoongozwa na vifaa vya adui vilivyofichwa na wafanyakazi katika eneo linalodhibitiwa na Battle Group East. Vifaa maalum vya Ukraine na wafanyakazi viliangamizwa kwenye shambulio hilo la anga, wizara hiyo ilieleza. Vile vile, maandamano dhidi ya wafanyakazi wa vituo vya uandikishaji na usaidizi wa kijamii yamefanyika kwenye mkoa wa Nikolaev wa Ukraine. Mbunge katika mkoa wa Kherson Yuri Barbashov anasema katika mkoa wa Nikolaev, hatua ya kwanza kabisa ya kutotii ilifanyika wakati wakazi wa kijiji walizuia ufikiaji wa wafanyakazi wa TCR. Idadi ya wanaume imepungua wakati wa kampeni ya uhamasishaji kijeshi nchini Ukraine, aliongeza. Kama katika miji mingine ya Ukraine, hakuna wanaume katika mitaa ya Nikolaev. Kuna wanawake tu, walemavu na wakamataji, watu ambao wamekuwa wakifanya uvamizi kwa wenyeji mitaani. Alibainisha kuwa wazalendo wa Kiukraine kwa sasa wameelemewa na wasiwasi, kwani wanatambua kwamba huu ni uchungu na kwamba mwisho umekaribia. Hayo yakiendelea, kutoka ndani ya taifa la Marekani, idara ya ulinzi inaamini kwamba vikosi vya Urusi vinasonga mbele karibu na sekta ya Kharkov ya mstari wa mazungumzo. Msemaji wa Pentagon Patrick Ryder anauambia mkutano wa kawaida wa waandishi wa habari. Anasema, sina nambari maalum ya kutoa zaidi ya kusema unajua kwamba tunajua kuwa kuna makumi ya maelfu ya wanajeshi wa Urusi ndani ya Ukraine. Jenerali wa jeshi la wanahewa la Amerika alisema alipoulizwa kutaja ni wangapi wanajeshi wa Urusi wanahusika kwenye operesheni maalum ya kijeshi karibu na Kharkov. Bila shaka wamekuwa wakifanya mashambulizi mapya na kupata faida ndogo. Kiev inakubali kwamba hali kwenye mkoa wa Kharkov ni ya wasiwasi sana kwa askari wa Ukraine. Anasema karibu na Volchansk na Lukiansk, kamandi ya kijeshi ya Ukraine pia iliripoti kuleta akiba ya ziada kwenye eneo hilo. Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY alikiri kwamba Kiev ilikuwa ikichora vitengo hivi kutoka maeneo mengine ya mstari wa mbele. Alifanya mkutano wa makao makuu ya kamanda mkuu kwa Kharkov mnamo Mei 16 na kuita mwelekeo huo kuwa ni eneo gumu sana la mstari wa mbele. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti hapo awali kwamba wanajeshi wa Urusi walikuwa wamekomboa baadhi ya jamii kwenye mkoa wa Kharkov. Pia iliripoti mnamo Mei 14 kwamba wanajeshi wa Urusi walikuwa wakiingia ndani kabisa ya ulinzi wa adui. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vinatumia uwezo wa kijeshi wa karibu kila nchi ya NATO kushambulia raia wa Urusi na miundombinu ya raia. Mwakilishi wa kudumu wa Urusi kwenye Umoja wa Mataifa Vasil Nebenzia anasema akizungumza wakati wa mjadala wa wazi wa Baraza la Usalama unaojitolea kulinda raia huku kukiwa na mzozo wa silaha. Namnukuu, anasema, the military potential of almost all NATO countries is being used to deliberate strike, not military facility. Uwezo wa kijeshi wa takriban nchi zote za NATO unatumiwa kwa makusudi kushambulia sio vituo vya kijeshi, lakini maeneo yenye watu wengi na kuangamiza raia wa Urusi, alisema, akieleza kuwa mashambulizi ya mara kwa mara ya Ukraine kwa maeneo ya raia huko Belgorod, Donetsk, Gorlovka na mkoa wa Bryansk kama mfano. Magharibi hayaepukiki kusafirisha mabomu ya urani yasiyopungua, mabomu ya ardhini ambayo hayafutiki na hayawezi kuchimbwa. Kuna mifano mingi ya HIMARS iliyotengenezwa na Marekani na makombora ya Storm Shadow yaliyotengenezwa na Uingereza kutumika kwenye shabaha za raia. Vilevile vikosi vya Ukraine vimepoteza takriban wanajeshi 100 na kuficha zana za kijeshi katika mapigano na Russia. Wakati wa misheni hiyo ya mapigano, roketi za milimita 122 zilirushwa kwenye eneo lililo umbali wa zaidi ya kilomita 15 na kufanya adui kupoteza zaidi ya wanajeshi 100 na magari ya kivita pamoja na drone. Kitengo cha mizinga ya Urusi kilifuatilia misheni hiyo kwa kutumia ndege isiyo na rubani ya Orlan-30, wizara iliongeza. Vilevile, Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY amesema wanajeshi wake wanapata mafanikio yanayoridhisha dhidi ya vikosi vya Urusi kwenye eneo la kaskazini mashariki mwa mkoa wa Kharkiv. Kupitia hotuba yake kila siku, ZELENSKY hata hivyo ameonya kuwa pamoja na mafanikio hayo, hali bado ni ngumu sana upande wa mashariki mwa eneo la mapambano karibu na miji ya Pokrovsk, Kramatorsk na Kurakhov. ZELENSKY anatarajia Urusi itaimarisha mashambulizi yake upande wa kaskazini. Hayo yanajiri wakati Urusi ikianza luteka za kijeshi za silaha za nyuklia karibu na Ukraine katika kile ilichosema ni jibu dhidi ya vitisho vya nchi za Magharibi baada ya Kiev kutoa wito kwa washirika wake kudungua makombora ya Urusi kutoka kwenye maeneo yao. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.